Yesu Kristo. Mola ya seba. Bwana ni mwema na wakati wote. Ni jambo la kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa nafasi ambayo ametupatia mchana wa leo ili tuweze kujifunza mapenzi yake na sifa zimrudie Baba yetu wa mbinguni. Tikisa mkono. Haleluya. Jamani, jamani, kila mmoja ameonja. Unaisikiliziaje utamu? Yaani mimi mpaka ulimi umefika kwa pua. Pana machezo. Mungu akubariki wifi. Kwa wifi ubarikiwe sana. Ana hiyo imetulia hiyo. Barikiwe sana. Jamani, ambao watatoka katika mikutano hii wasitoke na chochote, akili zao zijakaenda likizo. Lakini wale ambao wataondoka na kitu, waleti zitajaa noti. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweka kioo tena kwenye waleti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanapanga tu magazeti humo kwenye waleti, lakini wanaotoka na kitu katika viwanja hivi, waleti zitajaa mekundu, misimbazi. Bwana Yesu asifiwe. Si unipe tano ya hewani. Haleluya. Mungu akubariki sana. Waimbaji mbarikiwe kwa nyimbo zenu nzuri. Waimbaji ni ninyi mnatokea wapi? Eh? Tandale be. Tikisa ni megalo ya Nyali. Tandale be. Mungu awabariki sana. Mmependeza kuliko maelezo. Ni hatari ya danger. Barikiwe sana. Somo letu la ndoa jana tulipitia mambo ambayo yanaweza yakasababisha ndoa wakatarikiana ama kuvunjana na heshima. Tuliona kwamba ni kuchuja kwa mwanamke, kuchuja kwa bebi, kuchuja kwa shori. Bwana Yesu asifiwe. Hayo inaweza kasababisha uliolewa ukiwa na maziwa kilo 5, lakini mambo yanapoharibika inabaki nusu kilo, maziwa tepetepe, kanda mbili plus yebo. Upo hapo, upo hapo, imefika, imetulia, nipe tano. Haleluya. Chafuka kwa ndoa. Leo tunataka tuangalie mambo machache sana, maana hata mikutano yetu imeisha. Kwa hiyo Pastor mtoka mbali, kamata Biblia hapo. Na wewe Mama Manama, kamata Biblia, sina muda wa kupoteza. Ndoa yako imebakiza herufi ngapi? Funika macho. Baba yetu, sema nasi kwa machache ama ni mengi, ukanene pamoja na watakatifu wako katika jina lako Yesu, amen. Ndoa yako imebakiza herufi ngapi? Msomaji, twende kitabu kile cha Luka 10 na hizo fungu lile la 30 na hizo, kanyaga twende. Luka 17:34. Jamani, neno la Bwana linasema, nawaambia.
Neno la Bwana linasema, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika
Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia, nawaambia,
usiku huo watakuwa watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja.
nawaambia, wawili watakuwa sita kwa sita moja, neti moja, shuka moja, mto mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmoja ataachwa. Kwa sababu gani ataachwa? Alikuwa mchokozi, hakutaka kushikika, haambiriki. Ndio maana nasema hivi, ndoa yako na ndoa yangu imebakiza herufi ngapi? Upo hapo? Mmoja ataachwa, maana alikuwa mchokozi kumwambia bebi wake, hebu sogea huko mwanangu, sogea huko. Hataki, sogea huko. Mchokozi ataachwa. Lakini ndoa yangu na ndoa yako imebakiza herufi ngapi? Waefeso 5:10 na hizo
Waefeso 5:10 na ngapi?
12.
Waefeso 5:12. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri
Anasemaje? Kwa kuwa yanayotendeka kwa wanandoa kwa asili, tena usiku night, yanayotendeka kwao usiku. Nimewaambia hivi, kuna wanandoa wako hapa hapa hawasalimiani, wako hapa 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 hapa. Mmoja alishakahama chumba, mwingine analala sebuleni, mwingine analala jikoni kama kopo la chumvi. Wapo hapa hapa.
ni aibu hata kuyanena.
Ni aibu hata kuyanena. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu, ni aibu. Mmoja akipanda kitandani, mwingine anashuka. Akiwahiwa huyo imekula kwake. Yanayotendeka ni aibu. Lakini ndoa yako imebakiza herufi ngapi? Na ndoa yangu imebakiza herufi ngapi? Katika kile kitabu cha Waebrania 10 na hizo fungu la 4, twende. Neno ndoa lina herufi 4. Neno ndoa lina herufi ngapi?
Waebrania 10 na ngapi?
Shemeji, tikisa mkono mama mwenyekiti hapo na kuona. Ni hatari ya denja. Barikiwa. Ndoa yako na shemeji imebakiza herufi ngapi? Neno ndoa lina herufi 4.
Waebrania 10 na ngapi?
Twende.
Waebrania 10 na ngapi?
13 fungu la 4. Utiongeza kana mwige warisi. Unajiongeza wakati mwingine. Twende.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote
Ndoa na iheshimiwe na watu wachache wote,
wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi
na malazi yawe safi. Maana waasherati wale wanaobadilisha wanawake, wanabadilisha wanaume. Leo ana Hashim, kesho ana Makoye, kesho kutwa ana Majige, kesho hiyo ana Wambula Mutondogo, ana Jessica. Jessica ka Jessica.
Mungu atawahukumia adhabu
Ndoa iheshimiwe na watu. Mzee wa kanisa, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi.
wote.
Mwanamke mwenye akili, baba watoto anapoamka anarudi kurekebisha kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Asiye na akili, shuka nyingine iko uvunguni, halafu mle uvunguni kuna mavi ya mtoto ya wiki iliyopita, pamekuwa buti la uchafu. Ndoa imebakiza herufi ngapi? Wale ambao tunaelewana punga mkono. Haleluya. Anasema hivi, neno ndoa lina herufi 4, lakini kwa sababu ndoa, neno ndoa limechakachuliwa na yule ibilisi, limepoteza maana yake, halitamaniki tena. Waimbaji wanaimba kwamba kelo kidogo, mbembeleze, jishushe, jinyenyekeze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanandoa leo hakuna kujishusha, hakuna kuomba msamaha, hakuna unyenyekevu. Ndio maana ndoa imemaliza maana na market haina tena, limekuwa ni doa, na baada ya doa inakuwa ni oa, na baada ya oa watawashangaa. Watafanya nini? Watawashangaa. Anasema hivi, ukiondoa herufi yeni, ndoa inakosa amani. Inakosa nini? Amani. Kinachozaliwa ni matusi, ugomvi na masengenyo. Hakuna amani ndani ya ndoa kwa sababu neno ndoa limepoteza maana yake. Ukiondoa herufi N inasomekaje?
Doa, doa.
Inasomekaje? Kwa hiyo ndoa yako inakuwa na doa. Inakuwa na doa. Anasema hivi katika kitabu kile cha Waefeso 4 fungu la 26, Waefeso 4 fungu la 26 mpaka la 27. Twende msomaji.
Neno la Bwana linasema
Waefeso 4 26.
muwe na hasira, ila msitende dhambi.
Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu,
Jua lisichwe na uchungu wenu haujawatoka.
bado haujawatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita mnapoenda safari za mbali, unaporudi unafika pale saa 12 na bunyutula, mnakaa kutathmini ndoa. Kama mwanandoa mmoja alikuwa amevuta mdomo, ni saa ya kurekebisha mdomo. Haleluya!
Amen.
Unapokuta bebi amevuta mdomo, ujue iko shida, kuna hatari ya danger.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Msimpe ibilisi nafasi.
30,
30.
anzia fungu la 31.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Tusimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye hata siku ya ukombozi.
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano
Uchungu wote, uchungu, matukano na hasira inaanza kuondoa neno ndoa taratibu taratibu. Baada ya hapo ndoa inakuwa na doa, baada ya kuwa ndoa kamili.
yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya, kila namna ya ubaya.
32.
32.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi,
Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi.
wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Wenye huruma, mkisameheana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana Mungu alivyowasamehe ninyi. Tandale B mpo? Unapotoka hapa mlikuwa mmegombana na bebi usiku, mwambie mke wangu samahani. Unanawa bila maji, yanaisha. Mnaingia kwenye tathmini ya nini? Ya ndoa. Haleluya. Usiingie na hasira katika ndoa. Neno ndoa halitakuwa na maana yake. Jambo jingine katika Mithali 14 fungu lile la 17. Ndoa yangu imebakiza herufi ngapi? Na ndoa yako imebakiza herufi ngapi? Mithali 14 fungu lile la 17. Twende msomaji.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga,
yeye aonaye hasira kwa wepesi atatenda kwa hako kalikosomwa
kwa ujinga.
kwa ujinga,
Na mtu mwenye hila mbaya huzirwa.
na mtu mwenye hila mbaya huzirwa.
18.
18.
Wajinga hurithi upumbavu,
Wajinga. Jamani, hapa Ruipa kuna wajinga? Hakuna.
bali wenye busara huvikwa taji ya maarifa.
Bali wenye busara wanavikwa taji ya nini?
Ya maarifa.
Ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 29.
29. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi,
Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi. Usiwe na hasira katika ndoa yako.
bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu.
Mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Lakini wanandoa wale wanapokuwa wanachumbiana, anapokunywa maji na kuona kwenye gilasi, uongo mtupu. Longo zako hizo. Yaani usiku silali mwenzio. Analala mpaka anakoroma.
30.
Ukimuuliza, hii treni imepita saa ngapi? Sikuwa na habari. Sasa mbona unasema ulikuwa hujalala? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kusoma tena? Uko gudi. Matukano yaondoke vinywani. Kuna wanawake hawashikiki, hawakamatiki, huigusi hata simu yake ng'o. Na kuna wanaume siku hizi anapotoka, anaporudi jioni, anaangalia misiko zilizomo kwenye simu. Utaharibikiwa na ndoa yako. Naweza kuwa na hapa wapo. Ukome ukomae. Message send. Ukiondoa herufi D inabaki inasomekaje kweli? Yeah?
Oa.
Oh! Inasema kwamba ni hatari ya danger. Hawa wanandoa hata kama wameenda ugeni Ifakara, wako tayari kugombana huko ugenini. Maana ndoa ina danger, ina hatari. Na hawa wanandoa hawatoki kwenda auti. Ni wale ambao mmoja akilala Tandale B, Tandale B iko wapi? Wapi huko? Kwa sababu ndoa hii itakuwa na doa, halafu oa. Mwanandoa mmoja anaangalia Tandale B, mwingine anaangalia Ifakara. Na ni watu wazima na ndevu.
Sasa watu hawa, mzee wa kanisa, utaenda kuwapanga kulala? Jamani, mlale hivi utaweza? Maana kuna oa, kuna danger na kuna doa. Lakini hata kuwa asubuhi siku ya Sabato anasema ukingoni mwa Yordani ninaangalia. Mnaangalia nini? Paka visigino vinapanda juu, anashoka hapo juu. Turekebishe ndoa zetu. Anasema hivi katika kitabu kile cha Mithali 21 fungu la 24. Hatari inawepo, amani inakosekana. Kwa sababu gani? Kuna kiburi, kuna dharau,
Inasema
kuna kutokuelewana. Inasema
mwenye kiburi na kutakabari,
mwenye kiburi na kutakabari,
jina lake ni mbishi,
jina lake ni mbishi.
hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake.
Anatenda mambo katika majivuno yake. Anasema hiki ni kichwa, sio bega. Anavuta mdomo. Ukimwambia mama fulani, umeivisha nini? Jiko hii hapo, mwiko wapo, unga pale, kakorofishe sembe mwenye. Kiburi, ubishi. Na mtu huyu ukimchunguza sana, hata anapotoka haagi, anatoka tu kama mbwa huyo. Mzee ameenda wapi? Huwaga hamuagi, na kweli hawaagagi. Maana kuna doa, kuna danger. 13 fungu la 10 Mithali
Mithali.
13 fungu lile la 10.
Neno la Bwana linasema kiburi huleta mashindano tu,
Neno la Bwana linasema kiburi huleta mashindano tu,
bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
hekima inakaa nao wanaoshauriana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku niliwaambia kwamba ondoeni madaraja, ondoeni bamzi kwenye vitanda vya wanandoa. Hapatakiwi pawepo na daraja wanandoa, kwa sababu ndoa ina doa. Hapa katikati kuna katoto, huko mzee, huku mama. Bwana Yesu asifiwe. Yale ni madaraja ya kufanya pawepo na doa katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mpo, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa ni wabishi, hawaambiliki, wako tayari kukutafutia hata dawa. Analala upande gani? Analala ukutani. Nakupa hii mwaya, atalainika, hakuna cha mlima wala kolongo, ni mteleza. Mimi nishaga kataa kulala upande mmoja, pawepo na half time, sitabiriki kama treni inapita saa ngapi. Akileta dawa zake akiweka na lalaga ukutani na hama mtaa ule na kuwa hapo mwanzoni. Kama kuna madawa yatampata yeye mwenyewe. Lazima pawepo na change. Sasa mwanangu akitaka kujisaidia nitamshusha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Una maelezo yaliyosheheni kete kete. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake wamesababisha waume zao wakawa mazezeta, hajui hata kutafuta hela. Yeye ni kufunga shuka tu nyekundu, jua likisogea na yeye anasogea. Maana alishagalishwa limbwata. Hajui kwamba watu wanaangua na minazi yuko. Yupo tu amekuwa baba wa nyumbani. Kama mando kanadunda barabarani kila send off kapo. Yamie wao. Lakini mme huko nilizezeta. Kama wapo hapa wakome. Bwana Yesu asifiwe. Wafanye nini? Wakome. Mzee wa watu alishalishwa madawa, hana hata habari ya kutoa watu kwenye mkutano wa hadhara. Fulani unasemaje? Imemalizwa. Imemalizwaje? Maana alishagagura mavitu, ameshashindiliwa mavitu. Weza akatoa tahoja pale nyumbani. Eti baba watoto unasemaje? Aseme mama. Jamani, niseme nisiseme?
Sema.
Nipasue nisipasue?
Pasua.
Nilonge nisilonge?
Longa.
Haseme mtu. Danger. Mithali 12 fungu la 18.
Wapo wanawake walishagaua waume zao.
Neno la Bwana.
Eti mume wangu ni mkali jamani, hashikiki, hashikiki, mama fulani hashikiki. Nikupe dawa, nipe. Unapomtengea maji ya kuoga, weka ndani, chora alama ya duara. Habanduki, anakuwa wandani tu. Wandani utalishwa na nani? Madawa mengine ni ya kuua ama ya kumfanya mzee akose mwelekeo, hana dira, yupo yupo tu kama mbwa. Anatoka hatua tano anarudi ndani. Kazi yake ni kukohoa tu. Dawa. Soma sasa.
Kuna anenaye bila kufikiri.
Kuna anenaye bila kufikiri. Ni wale wanawake wanaotafuta sasa madawa.
Kama kuchoma kwa
Unakaa dawa nikampoze, unampoza kimoja. Mzee wa watu amelala mzima, kunapopambazuka saa 11. Hii jamani, mume wangu amekufa, ameenda mzima mzima, alikuwa mtu wa watu. Mtu wa nyau nani? Wewe mwenyewe kisababishi. Jamani, ameenda mzima mzima. Mume wangu nilikuwa nampenda. Ulimfanyaje? Wamemloka. Kumbe yeye ndo mchawi namba ngapi?
Kama kuchoma kwa upanga.
Kama kuchoma kwa upanga.
Bali ulimi wa mwenye haki ni afya.
Ulimi wa mwenye haki ni afya. Fungu la 20.
Hila imo mioyoni mwao wafikirio uovu.
Sasa, kuna hila imo mioyoni. Wanafikiri tu kila wakati kutenda jambo baya. Wanafikiri huyu anafikiria baya kwa mwenzake, na huyu anafikiria baya, na huyu anafikiria baya. Yaani hawakai sehemu moja.
Sema amani ya kweli. Bwana asifiwe sana. Amani ya nini jamani? Amani ya kweli. Mikutano ya amani ya kweli kama nilivyowaambia tunaitumisha leo. Amani ya kweli itapatikana Yesu anaporudi. Haleluya. Narudia tena. Amani ya kweli itapatikana Yesu anaporudi.
Amen.
Hapo ndipo patakuwa na amani halisi, amani ya kweli. Na katika amani ya kweli leo tutatazama ujio wa Yesu mara ya pili na rumande ya Ibilisi. Ujio wa Yesu. Najua katika dunia hii watu wanaishi watakavyo. Watu wamezama kwenye starehe. Hata hivi ninavyozungumza, mahali fulani inawezekana kuna watu ambao hawajaoana, wamelaliana. Wako mahali kwenye guest fulani pengine wamelaliana. Inawezekana hata leo giza likiingia kwenye vichaka baadhi baadhi vya hapa Ruipa, utakuta baba mmoja ambaye ana mke wake, amemwacha mke wake, amelalia mwanamke mwingine. Watu wanaendelea na maisha yao, hawajui kesho yao, hawana habari yoyote ya kwamba dunia hii itakwenda kuangamizwa. Kwa wiki mbili nimekuwa hapa Ruipa, nimetangaza kwa nguvu ya kwamba maisha kwenye sayari hii yatakoma, hayawezi kuendelea kwa muda mrefu. Tazama, nimehubiri hapa, nimetoa wito, wakati wengine wanajitoa kuikimbia dunia, wengine walikuwa wakikimbia, hawajui ya kwamba Mungu amekupa nafasi hii ili kama ukikubali upate kuokolewa, ili kama ukikubali upate ondoleo la dhambi, kama ukikubali Yesu anaporudi uwe na nafasi kwenye uzima wa milele. Kwa wiki mbili nimewafundisha kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ninajua wako watu watawafuata usiku wakiwaambia, unajua ile mikutano haikuwa ya kweli, japo mafungu ya Biblia yamesomwa. Bwana amekupa nafasi ya kuchagua kati ya nuru na giza, ni kipi Unakipa mstari wa kwanza. Kipi kinasimama mbele ya maisha yako ili uweze kuchaguliwa? Lakini mimi na nyumba yangu na timu ambayo tumekuja nayo hapa tumechagua kusimama upande wa Bwana. Haleluya! Jua liwake, mvua inyeshe, baridi ipige, tumeamua kusimama na Biblia kama inavyoeleza katika maandiko matakatifu. Je, dunia hii itaendelea mpaka lini? Mathayo 16 na fungu la 27. Mathayo 16 na lile fungu la 27, Biblia inasema.
Mathayo 16:17.
16:27, Biblia inasema,
Mathayo 16:27 maandiko anasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
kwa sababu mwana wa Adamu atakuja kwenye sayari hii, atakuja kumlipa kila mmoja kulingana na matendo yake, kila mmoja kulingana na maisha yake, kila mmoja kulingana na kile ambacho alichagua. Mathayo 24:27 anasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Umeme utatokea upande wa mashariki, na kumbe itadhihirika ni kawingu kadogo kama mkono wako ukikunja ngumi. Naam, kadiri wakati unavyoendelea, lile wingu dogo litazidi kuwa kubwa, litakuwa kubwa. Naam, kumbe sio kawingu tu, ni jeshi la malaika. Bwana atakuwa anakuja kwenye sayari hii kukomboa ulimwengu, kuwakomboa watakatifu wake.
Amina.
Oh, Yesu anakuja na mawingu. Ufunuo 1 fungu la 7. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili ya jina lake. Watu wa Ruipa, watu wa Londo, watu wa Chita, watu wa Mgeta, watu wa Mbingu, watu wa Ng'amboleli, Bwana amenituma jioni ya leo niwahakikishie ya kwamba huyu Yesu ambaye baadhi wamemkubali, baadhi wamemkataa, Yesu anakuja. Yesu anakuja na mawingu. Na nataka nikwambie, atakapokuja hatakuwa na muda wa kubembeleza tena. Atakapokuja hatakuwa na muda wa kubembeleza. Atakuja kama mfalme. Alikuja kama mtoto mdogo, akazaliwa, watu wakamkejeli, wakamtukana. Anaporudi mara ya pili, anakuja kama mfalme.
Amina.
Akija kama mfalme, utakuwa umechagua kitu gani? Je, utakuwa umechagua kuombewa na wafu ambao hawajui neno lolote? Je, utakuwa umechagua kula ambavyo Bwana amevizuia? Je, utakuwa umechagua kuabudu katika siku ambayo Bwana hakuianzisha? Bwana anasema anakuja kumlipa kila mmoja kulingana na maamuzi yake aliyokuwa ameyafanya katika sayari hii. Umechagua nini? Umechagua dhuluma, umechagua ulevi. Maisha yako miaka 70, miaka 80, miaka 40 uliopewa kwenye sayari hii, utakuwa umechagua kitu gani? Malaki akiandika juu ya siku ya Bwana katika Malaki sura ya 4 na lile fungu la kwanza, Malaki anaandika anasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, watu wote wenye kiburi, ambao wakihubiriwa mioyo inakuwa migumu, watu wote wenye kiburi, nao wote watendao maovu Watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Wapendwa, siku ya Bwana inakuja, na inapokuja kila mmoja atapata alichochagua. Wale waliochagua mauti kwa kuzikanyaga sheria za Bwana, kwa kusema zimepitwa na wakati, wale wote waliochagua mauti kwa kuikanyaga sabato ya Bwana, wale wote waliochagua mauti kwa kuzivunja amri zake, hawawezi kuwa na furaha Mwokozi anapokuja, maana uso wake utakuwa unang'aa. Sheria yake takatifu ambayo mwanadamu alikanyaga itang'aa katika uso wake. Utachagua nini jioni ya leo? Je, utabaki na dini ya baba? Je, utabaki na dini ya babu? Wameniambia nikijitoa watanitenga. Wameniambia nikijitoa sitazikwa. Nataka nikwambie, wale waliomwamini Kristo, hata kama watafia baharini, hata kama watakufa kwa kuchomwa moto, wasizikwe na yeyote. Wale waliomwamini Kristo wamepewa hazina ya uzima wa milele.
Amen.
Hao ni washindi hao.
Amen.
Hao ni washindi hao. Na jioni ya leo Bwana amenituma nizungumze nawe, nikushawishi tena kwa namna nyingine, umpatie Yesu moyo wako.
Amina.
Ujitoe kwake, uwe na nafasi anaporudi mara ya pili.
Amen.
Funuo sura ya 6 fungu la 14 mpaka 16. Biblia inasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa uliokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia hii na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha kwenye mapango chini ya miamba ya milima, wakaiambia milima na miamba, tuangukieni, tuangukieni, tusitirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Wale ambao walimkataa Yesu, waungwana, wako watu ni waungwana. Waungwana wanasema mimi tu napenda hii, napenda tu hii dini maana ndiyo imenilea. Ni waungwana wanasema mimi mbona siibi, huyo tu Yesu ndiye simtaki. Wanaonekana ni waungwana kwenye sayari hii. Biblia inasema wataiambia miamba, wataiambia miamba, miamba tuangukieni, milima tuangukieni. Milima itasema anayekuja ni mkuu kuliko sisi. Milima itawakimbia. Itakuwaje? Itakuwaje? Uliwahi kuona milima ya mbingu inakimbia? Siku hiyo kama kuna mto unaujua hapa mbingu, kama kuna mto unaujua, mto Londo, siku hiyo utakimbia, kwa sababu anayekuja ni Bwana wa mabwana, kwa sababu anayekuja ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Swali ni hili, watakatifu watakuwa wapi wakati huo? Wakati wa ovu wakikimbia kila mahali. Isaya 25 na lile fungu la 9. Fungu hili linanitia moyo kuendelea kumpenda Yesu. Isaya 25 fungu la 9. Biblia inasema katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, tuliyemgoja tusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie kwa wokovu wake. Haleluya.
Amina.
Wale waliomchagua Yesu watakapomuona katika mawingu watasema, o Bwana, kumbe ni wewe. Miaka yote tumesoma habari zako, miaka yote tumejifunza upendo wako. Watasema yule mchungaji kijana Metusela Masunga alikuja Ruipa akahubiri habari zako, mioyo yetu ikatiwa nguvu. Naam, tunakuona. Itakuwa ni shangwe kiasi gani kuonana na Mwokozi wetu.
Amina.
Mwokozi anakuja na mawingu.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza 4 na lile fungu la 16, Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Amen.
Amina.
Amen.
Sijui kama mnanielewa ninyi watu leo. Sijui kama mnanielewa. Anasema wakati Yesu anakuja, waliokufa katika Kristo, wako wachungaji waliotetea imani, wako wachungaji wengine walitoka kule Ulaya wakaja maeneo yetu ya Tanzania huku wakitamani tupate injili, wengine wakafia huku kwa sababu ya hali ya hewa. Biblia inasema nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Amina.
Amen.
Hivi Biblia ikisema watafufuliwa kwanza, kwa nini naongeza neno kwanza? Nataka nifafanue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini inaweka neno kwanza? Unajua ukisikia huyu tutampa hela kwanza, yani maana yake atapewa yeye kisha wengine baadaye. Anasema hivi, wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa lakini kwanza. Kwa lugha nyingine, wale ambao hawakufa katika Kristo hawatafufuliwa kwanza. Nisikilize, wakati Yesu anakuja kutakuwa na makundi manne. Halo?
Yes.
Nimesema mangapi?
Manne.
Mangapi mkutano?
Manne.
Kundi la kwanza ni waliokufa katika Kristo. Kundi la pili ni waliokufa lakini waovu. Tumemaliza makundi ya waliokufa. Tunakuja ya walio hai, na menyewe pia yako mawili. La kwanza watakuwa ni watakatifu walio hai ambao Yesu atawakuta wakiwa hai, na kundi la pili ni waovu walio hai. Si amekuwa manne sasa?
Ndio.
Ninyi hamjaelewa. Nataka niwaulize. Haya, ya waliokufa yako mangapi?
Mawili.
Na ya walio hai yako mangapi?
Mawili.
Jumla mangapi?
Manne.
Hebu tuyachambue moja baada ya jingine. Tuanze na watakatifu walio hai. No, tuanze na watakatifu waliokufa zamani. Biblia inasema wakati Yesu anakuja, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Aha, tumemalizana na hilo kundi. Kumbe wakati Yesu anakuja, wale watakatifu waliokufa katika Kristo wanafufuliwa. Wakifufuliwa wanaungana na watakatifu waliokutwa hai.
Amen.
Amen.
Umeipata wapi hiyo mchungaji? Hiyo hiyo Wathesalonike wa kwanza 4:16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, anasema na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Amen.
Amina.
Ukisoma fungu la 17 anasema kisha sisi tulio hai tunaungana na hao watakatifu waliokufa katika Kristo, tunamlaki Bwana hewani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watakatifu waliokufa wataungana na watakatifu walio hai. Kwa lugha nyingine, watakatifu walio hai watatendewa tendo moja linaitwa Kubadilishwa. Lakini katika asubuhi njema nitatambulishwa na Bwana.
Amina.
Ataniambia ndiye huyu. Wale ndugu ambao kifo kiliwatenganisha, katika asubuhi njema tutakutana nao.
Amina.
Watashangilia wakitoka kwenye makaburi yao, wakiyazomea makaburi, wanayaambia, ewe mauti, kuwapi kushinda kwako? Wa kwanza 15 fungu lile la 52 na lile fungu la 53, Biblia inasema nini?
Biblia inasema 52, kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
wakati wa parapanda ya mwisho,
wakati wa parapanda ya mwisho,
maana parapanda italia,
maana parapanda italia,
na wafu watafufuliwa,
na wafu watafufuliwa,
wasiwe na uharibifu,
hawatakuwa na uharibifu tena.
nasi tutabadilika.
Kumbe wakati watakatifu wanafufuliwa, sisi watakatifu tuliokutwa hai tunabadilishwa.
Amina.
Amina.
Ngoja nikwambie, hili mwili ulilonalo ni mwili la dhambi, tutapewa miili mipya.
Amen.
Kama ulikuwa na makovu kwenye mguu wako sasa, kama una makovu kwenye goti, hautakuwa nayo tena, maana tutapewa miili mipya.
Amina.
Amina.
Sikia nikwambie, waliokufa katika Kristo, kama alikufa akiwa nguvu zimeisha mwilini, anafufuka akiwa na nguvu mpya.
Amen.
Kama alikufa na malaria, anafufuka hana malaria.
Amina.
Kama alikufa ngozi yake imeungua moto, anafufuka na mwili mpya.
Amen.
Habari njema kwa vipofu, kama ulikufa hauna macho, siku hiyo unapopewa macho, wa kwanza kumuona atakuwa Yesu mwenyewe.
Amen.
Furaha kiasi gani! Tutabadilishwa. Twende msomaji.
Fungu la 53
53 anasema,
maana sharti huu uharibikao
huu mwili uharibikao huu sharti uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa.
uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao huu
Huu uharibikao
utakapovaa kutokuharibika,
utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
na huu wa kufa ukivaa kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno liloandikwa,
hapo ndipo litakuwa neno lililoandikwa,
mauti imemezwa kwa kushinda.
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Ku wapi wewe mauti kushinda kwako?
Watashangilia wakiambia makaburi, wakiambia mauti, wewe mauti ulisema umetushinda, ku wapi kushinda kwako? Natamani kuwa na nafasi katika siku ile.
Amina.
Ni kitu gani kitakunyima uzuri huu? Ni kitu gani kitafanya uikose mbingu? Biblia inasema sisi watakatifu tulio hai tunaungana na watakatifu waliokufa zamani, tunamlaki Bwana hewani. Habari gani juu ya makundi mawili ya waovu? Waovu waliokufa zamani na waovu watakaokutwa hai. Kwa sababu ya mng'ao wa Kristo, wale waovu wataruhusiwa kumuona tu mara moja, lakini kwa sababu tukifika mbinguni tutavikwa taji.
Amina.
Amina.
Yesu ataweka taji kwenye vichwa vyetu.
Amen.
Tutaishi maisha matakatifu, hakuna dhambi tena.
Amina.
Hakuna kuugua. Eti nasikia mbingu kuna mbu wengi. Nataka nikwambie mji tunaoendea hakuna malaria.
Amina.
Je, ungependa kuwa na nafasi katika mji ule? Je, ungependa uwe miongoni mwa wale ambao watakuwepo? Je, ungependa uwe na nafasi? Je, ungependa uwe raia wa mbinguni? Jioni ya leo Bwana ameandaa makao matakatifu kwa ajili yako.
Amina.
Na Biblia inasema wale waovu watakapokuwa wameteketezwa Na ule moto sasa ukazimika, ndipo Yesu atainua mguu wake, atanyosha mguu wake, ataukanyaga milima, ataikanyaga milima ya Mizeituni. Atakapoikanyaga milima ya Mizeituni itasambaa. Itakaposambaa dunia nzima, ndipo ule mji mtakatifu utakaa juu yake.
Amen.
Maisha yatakuwa mapya.
Amina.
Hakuna kifo.
Amina.
Hakuna maombolezo.
Amina.
Kesho baada ya mikutano tutaagana. Nataka niwaambie kule mbinguni hakuna kuagana tena.
Amen.
Tuliwahi kwenda kwenye makambi fulani nikiwa na mke wangu. Mke wangu akawa anawafundisha watoto kambi la Mangae pale maeneo ya Morogoro. Wakati wa kuagana nikaona wale watoto wanalia, wamejawa na uchungu kwa sababu mwalimu wao anaondoka. Mbinguni hakutakuwa na kuagana.
Amina.
Siku moja, siku moja tutaishi milele.
Amina.
Ikiwa ni tamanio lako kuishi milele pamoja na Yesu, inua mikono yako juu. Unaweza kusimama pamoja nami. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Wakati fulani nikihubiri kwenye mikutano ya redio, nikahubiri juu ya mauti. Nikatangaza ya kwamba Yesu anaporudi mauti haitakuwepo. Wazazi watakutana na watoto wao. Ndipo mama mmoja akanipigia simu akaniambia, mchungaji, mchungaji, tumekaa kwenye ndoa yetu miaka 16 hatujapata mtoto, lakini tulikuja tukampata mtoto mwaka huu mwezi wa pili, lakini yule mtoto aliishi kwa miezi 3 tu akafariki. Akaniambia, mchungaji, nimesikia somo lako limenifariji ya kwamba eti Yesu anaporudi tutawaona watoto wetu. Yesu anaporudi tutaishi na Bwana milele. Yesu anaporudi hakuna kilio tena. Yesu anaporudi hakuna huzuni tena. Yesu anaporudi ni shangwe. Yesu anaporudi ni shangwe.
Amen.
Yesu anaporudi wazazi watakutana na watoto wao.
Amina.
Yesu anaporudi hata mtume Paulo atakutana na Stefano.
Amina.
Wakati Stefano anakufa, Sauli alishangilia. Lakini Stefano alisema wasamehe watu hawa. Mungu alimsamehe Sauli, akawa Paulo mwandishi wa vitabu. Wakikutana watakumbatiana kwa machozi ya furaha.
Amen.
Jioni ya leo unaweza kumpa Yesu moyo wako. Leo ni siku ya mwisho ya mikutano hii. Natoa wito huu kwa nguvu. Sauti yangu inaweza ikakoma, lakini sauti ya Yesu isikome katika moyo wako.
Amina.
Ni shauku yangu wakati wa ufufuo, kama italazimu tusionane tena kwenye hii dunia, ni shauku yangu tuonane wakati wa ufufuo.
Amina.
Nataka niulize jioni ya leo, wale ambao wanasema mchungaji, natamani niwe na nafasi kwenye ufufuo wa kwanza.
Amen.
Natamani niwe na nafasi Yesu anaporudi.
Amen.
Natamani Yesu anisamehe dhambi zangu. Natamani Yesu asamehe makosa yangu.
Amen.
Natamani niwe na nafasi kwenye uzima wa milele. Ikiwa ni shauku yako uwe na nafasi kwenye ufalme wake, njoo tukuombee. Sogea. Sogea tukuombee. Unasema natamani niwe na nafasi katika ufalme wake. Natamani niwe mshindi wa dhambi. Natamani niwe raia wa ufalme wake. Sogea katika viwanja hivi. Sogea. Hata kama uko mbinguni tutaomba. Tutaomba pamoja nawe. Hata kama uko mbali, sogea, tutaomba pamoja. Sogeeni watu wa mbingu. Sogeeni watu wa Ruipa. Sogea. Kuna faida gani kujifurahisha katika dhambi na kisha ukafia dhambini? Sogea jioni ya leo. Sogea. Huwezi jua kesho yako itakuwaje. Naamini katikati yenu ile timu ya watu ambao wamebatizwa, hebu sogeni hapa mbele. Sogeni tu mbele hapa, nataka niwaombee wale ambao wamebatizwa, waliobatizwa wiki iliyopita, njooni.
Wale waliobatizwa tafadhali, kama wako hapa wapite mbele. Ningependa tu wapite kwa uharaka, kisha niite wito wa pili. Yesu ana nguvu. Yesu ana uwezo. Kitu gani kitakutenga na upendo wa Kristo? Lakini pia niite wito mwingine. Ikiwa nasema na mimi niko tayari kwa ubatizo, na mimi natamani kubatizwa, mahali popote ulipoinua mkono wako juu. Tembeeni mje hapa mbele, tembeeni, tembeeni. Kesho kuna ubatizo mkubwa. Pangeni mstari wenu hapo mbele. Pastor Michael wasaidie kupanga mstari wao, mstari mmoja tu. Tembeeni mje. Njoni. Njoni. Mimi sina mbingu ya kuwapeleka, lakini Mwokozi aliyekufa kwa ajili yenu atawaokoa. Njoni. Njoni. Njoni, mpatie Yesu mioyo yenu. Njoni. Pili njoo hapa. Pili njoo hapa. Mnitie Pili. Pili njoo hapa. Panda hapa. Wakati mnakuja wale mnaotamani kubatizwa, Pili anatoa ushuhuda wake kwa dakika 3 kwa kifupi. Huyu mnayemwona akiimba sana hapa. Hebu waimbaji wote wa Ellen ambao hawakuwa watunza Sabato, sogeni hapa mbele. Pili ataongea kwa niaba yenu. Njooni. Waimbaji wote waliokuja kuimba ambao hawakuwa wa Sabato, njooni hapa. Wote hao waliokuja hapa kuimba, mnawaona wanaokuja hapa mbele, hawakuwa Waadventista wa Sabato. Lakini walipokutana na Yesu wakasema tunabatizwa ubatizo wa maji mengi. Wakasema tunaamua kuitunza Sabato na kusali siku ya Jumamosi. Wakasema hatuli tena nguruwe wala kambale, kumbe siku zote tukila tunamuudhi Yesu, anaumia. Pili, sema tu kwa kifupi kuwatia moyo wanaosita. Karibu.
Asante. Nilikuwa nikisali mimi pamoja na mume wangu katika kanisa la Mennonite, kanisa la Jumapili. Nimedumu nikisali pamoja na familia yangu na mume wangu kwa muda wa miaka 10. Ndipo siku moja nilipokutana na ushuhuda wa kweli wa Injili kama mikutano mnayoiona mahali hapa. Nikafundishwa juu ya Sabato ya kweli nikiwa peke yangu katika familia. Baada ya kujua ukweli, roho yangu iliamua kumfuata Yesu. Niliyatoa maisha yangu kwa Yesu, nikaamua kubatizwa.
Amina.
Mume wangu akiwa hajui kwamba nimeamua kuyatoa maisha yangu, maana nilikuwa nyumbani kwetu. Ndipo niliporudi nyumbani na kumwambia habari ya Sabato ya kweli. Mume wangu hakukata shauri kwa siku moja, na alichukua hatua nyingine na kuona ya kwamba mimi nimeamua kuachana na yeye. Lakini Mungu aliye mwaminifu alizidi kunitia moyo pamoja na maombi ya wainjilisti.
Amina.
Ndipo tulipodumu katika maombi. Aliweza kuniambia maneno mengi ya kunikatisha tamaa kwa ajili ya Sabato. Lakini nilimwomba Mungu na kumwambia ifikapo Jumamosi niruhusiwe pamoja na familia yangu kwenda kuabudu.
Amina.
Ndipo ilipofika siku ya Alhamisi, mume wangu aliamua kuniruhusu na watoto wangu twende tukaabudu. Lakini akasema mniombee siku moja na mimi nitaabudu katika Sabato.
Amen.
Lakini muda huo yeye akiwa ni kiongozi au katibu wa Umoja wa Makanisa ya Kiinjili ya Jumapili. Ndipo na yeye baada ya kutembelewa na kuendelea kusoma kitabu cha Sabato ya kweli, aligundua kuwa alikuwa akiabudu miungu kupitia siku ya Jumapili.
Amen.
Ndipo alipoamua kuyatoa maisha yake kwa Yesu Sabato iliyofuata, baada ya Sabato ambayo ameturuhusu mimi na familia yangu.
Amina.
Aliamua kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amen.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea nazidi kufurahia ukuu wa Mungu, Maisha yangu yamebadilika, mimi pamoja na familia yangu sikuwa hivi.
Amina.
Baada ya kumjua Yesu ameweza kubadilisha maisha ya familia yangu, hata maisha ya mume wangu.
Amina.
Alikuwa ni mtumishi wa serikali, lakini mafanikio hayakuwepo, na sasa hivi tuna mafanikio makubwa pamoja na familia. Namshukuru Mungu aliyeniweka duniani.
Amina.
Labda sae nawe hukuwa Mwadventista, maisha yako yalikuwaje? Nini kimekuvuta? Unawaambia nini watu?
Bwana ni mwema
wakati wote.
Mimi sitakuwa na marefu sana kwa sababu kuna mwenzangu hapa amejitoa, nafikiri ile kazi tulikuwa tunaifanya naye wawili.
Amen.
Bwana Omari upo hapa? Hebu nyosha mkono wa kuone. Huyo bwana tulikuwaka tunakunywa naye pombe mnafuliliza hata mwezi mzima bila kufika nyumbani. Huyu huyu ambaye amekuja kuishi huku. Lakini mimi baada ya kumjua Kristo nikaachana na masuala ya pombe. Sasa hivi maisha yangu nilionayo ni mazuri mno.
Amina.
Kwa sababu pombe nimeacha, uvutaji wa sigara nimeacha.
Amen.
Sasa hivi mimi ni mjasiriamali, nalima bustani, nimenunua mashine ya kumwagilia bustani.
Amen.
Ajuaye kwa kukataa wito huu, moyo wako unazidi kwenda mbali kiasi gani? Utakuwa na furaha kiasi gani kuendelea kutunza siku ya kwanza ya juma, Jumapili, wakati Yesu amekwisha kufunulia? Utapata furaha kiasi gani kumtengeneza kambale na kumweka kwenye sufuria wakati Yesu amekwisha kufunulia? Utapata furaha wapi kwa kusema umebatizwa kumbe ni kwa maji machache? Utapata wapi ujasiri wa kusali sala za wafu watakatifu waliokufa zamani eti wakuombee, wakati kweli yote imefunuliwa? Utoe moyo wako jioni ya leo.
Amina.
Je, yuko mwingine huko nyuma anasema mimi nilikuwa sijajitoa, lakini kwa kuwa leo ni siku ya mwisho na mimi nanyosha mkono wangu nibatizwe. Nyosha mkono wako. Usiogope baba, mama, Yesu ni mkuu kuliko hao, atakutetea.
Amen.
Nyosha mkono wako. Muulize mjirani yako uliyesimama naye, muulize, je, umebatizwa na kutunza Sabato? Muulize jirani yako. Naona wengine hawana majirani. Wale wote ambao mmefuatilia mahubiri haya, mahali popote ulipo, sauti ya Yesu haiwezi kuwa bure. Iko mbingu imeandaliwa kwa ajili ya wote ambao watauitikia wito wa Bwana. Maisha ya milele yasiyo na huzuni, mahali ambapo Bwana atatawala milele. Mahali popote ulipo, Yesu ana mpango na maisha yako. Wewe ambaye unanitazama katika dakika hizi, patie Yesu moyo wako. Katika saa usiyodhani maisha yako yanaweza yakakoma, itakuwa ni hasara kiasi gani kuikosa mbingu na Mungu alikupa kuyasikia haya. Namba za simu zilizopita kwenye skrini yako unaweza ukazitumia ukampatia Yesu maisha yako. Yesu anaporudi mara ya pili atakukaribisha nyumbani. Hakuna kilio, hakuna machozi, hakuna maombolezo. Bwana atatawala milele. Mungu akubariki sana unapompa Yesu maisha yako kwa ajili ya umilele. Amen. Amen.